Kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa CPCT, TEKI pamoja na BAKWATA na CCT. Niwashukuru sana. Kwanza niwaombe radhi kwa taarifa zilizokuwa zimeingiliana katika kipindi hicho kilichopita. Kikao chetu ilikuwa kifanyike Jumatatu, baadaye tukahamia Alhamisi, lakini kutokana na changamoto au mambo yaliyoko nje ya uwezo wetu, leo tumeangukia siku ya leo. Siku ya leo kwetu sio rafiki sana, ilikuwa tujimwage katika mambo yetu mengi, lakini kutokana ni siku ya wenzetu kwenda kufanya ibada, ni haki yao ya msingi kufanya hivyo. Nimshukuru mchungaji hapa kutukumbusha. Ninajua kuna watu wengi, lakini niunge mkono mambo yote ambayo tumeweza kuyaongea hapa, swala la amani. Sisi viongozi wa dini tumeitana hapa, kwanza ni fursa. Kule kuitana kwetu kuketi hivi ni moja ya fursa kwamba mnaenda wapi? Tunasema tuna mkutano wetu wa viongozi wa dini. Dini ya aina gani? Waislamu, Wakristo na watu mbalimbali. Kwa hiyo hii inaleta afya kwamba inawezekana, kweli inawezekana, jambo ambalo lilikuwa lisingewezekana, lakini Korogwe limewezekana. Kukaa na shehe rafiki yangu namna hii haikuwa rahisi, lakini leo ni ndugu, ni rafiki. Hii ni kitu kikubwa sana. Kwenye maandiko yetu ya Biblia, kwenye kitabu cha Ibrania imezungumza, Waibrania ile 12 mstari wa 14 ina wa 15 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema, shina la uchungu lisije likachipua. Kila mmoja wetu hapa kama si Mungu ana kichaa chake. Ukimchokoza mtu hapa, shina likichipuka mambo yataharibika. Kwa hiyo tunapomcha Mungu, maana yake tunaendelea lile shina ambalo lilikuwa linataka kuchipua linakatwa, zile tabia na yale maisha yanaanza kukatwa. Kwa hiyo tunapokaa hapa, kazi yetu kubwa kwanza ni kueleza serikali kwamba sisi viongozi wa dini wa Korogwe, mpango wetu ni dua, mpango wetu ni amani, mpango wetu ni kuombea nchi. Na nafikiri kama kwa sababu wawakilishi wapo tayari watakuwa wameona na wanatuamini kwa Korogwe. Korogwe hata kama hawapo wanajua tutakachokiongea ni amani, wanatufahamu. Kwa hiyo kutokana na muda wetu ni waombe tu kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu amani. Na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kusema katika semi zake, akasema akili ya kuambiwa unaongeza na ya kwako. Sio kila mtu anayeongea jambo lake unatakiwa ulifuate. Mtu yoyote atakayeleta jambo la kuhatarisha amani, huyo ni adui yetu, hata tufaa. Na hata akikwambia unaogopa nini, tunaogopa kwa sababu tushaona mambo mengi yaliyoharibika. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru viongozi wetu wa dini na taasisi mbalimbali ambao mmeweza kuitika wito.